Mtume anasema la tuturuni kama atrat nasara ibn Maryama, msinisifu kupindukia kama walivyomsifu manaswara mtoto wa Maryam ambaye ni nani? Isa alayhi salam. Manaswara walivuka mipaka katika kumsifu nani? Isa alayhi salam. Wakasema baadhi yao ye ndiye Mungu, wakasema baadhi yao ni mtoto wa Mungu. Sijui kama tuelewana. Hii yote wamevuka mipaka. Na leo sisi Mtume Muhammad anatutahadharisha tusiwe kama wao. Kwa sababu gani? Tunapowaiga wao tutapotea. Lakini leo katika yale mambo ya maulidini pale kuna sehemu huwa inasomwa ya kwamba Mtume albasharu la kalbashari, albasharu la kalbashari, ya kwamba Mtume ni mwanadamu kama sio mwanadamu. Nani basi? Sikiliza maneno, albasharu la kalbashar, ni mwanadamu lakini kama sio mwanadamu. Sasa jini, malaika, nani huyo Muhammad? Hizi ndio sifa ambazo watu imefikia mahala wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe anakataa, msinisifu kupindukia kama manaswara walivyomsifu Isa alayhi salam. Mtume akatoa mwongozo, fa innama ana abduhu, mimi si vinginevyo ni mja wa Mwenyezi Mungu. Faqulu, semeni ummati wangu, Abdullahi wa rasuluhu, huyo Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake basi. Lakini leo tuna majina chungu mzima ambao tumekwenda kuyazusha. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3445, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7363.